Naam, ni eneo la Mutindwa ambalo shughuli za biashara zinaonekana kuendelea kawaida, huku wengine wakijaribu kujenga upya vibanda vyao vya kufanyia biashara baada ya kubomolewa hiyo jana. La kushangaza ni kuwa uuzaji wa bidhaa kama hizi unafanyika baada ya ubomozi uliokuwa na lengo la kuwatoa watu karibu na reli, uliofanya wengi kukosa makao ya mali yao. Kufanyika kwa ajali hiyo huenda kukudhihirisha athari zozote kwa wafanyabiashara hapa, na badala yake pamezuka vuta ni kuvutia baina yao na serikali.
Kama sisi sio halali, mbona Kanjo anakujaga kuokota pesa?
Yes.
Tukiwapatia pesa si tuko sawa, lakini ikifika ni kitu kama hii hatujaona Kanjo ikitutetea, hatujaona serikali ikisimama na sisi.
Ni wiki moja tu baada ya ajali iliyohusisha gari la moshi na basi la Umoinner iliyoua watu 12 na magari ya kampuni hiyo sasa hivi yako katika makao makuu ya idara ya trafiki hapa Nairobi.
Mpaka jana tulikuwa na magari 65 na leo tumeongeza moja, na kati ya hizo tano zilikuwa katika ile hali ambayo haitoshi hata kuwa barabarani. Kubwa ile tulikuta ni kwamba zingine zilikuwa speed cover na haifanyi kazi kabisa. Gari inaenda mpaka 140 mpaka inateremka kabisa.
Hii si idadi halisi ya mabasi hayo, kwani yanakisiwa kuwa 100.
Picha zingine ni mbaya sana. Picha zile iko ndani ya hii magari ukiingia utashangaa sana.
Sisi tumejaribu kucomply, wenye magari ndio hawa wamecomply, and the question is mbona wanaendelea kuumia?
Ijumaa, jaji wa mahakama kuu David Odunga anatarajiwa kutoa hukumu kuhusu kurejea kwa mabasi hayo ya Umoinner barabarani. Victor Wetende, Citizen Nipashe.